Kukata mawasiliano ya ulimwengu wa mwili na kujiunganisha na mawasiliano ya ulimwengu wa roho. Hapo unatakiwa umeshaingia sasa, lazima ukate mawasiliano ya ulimwengu wa mwili na uingie kuzama kwenye ulimwengu wa roho. Unakata kabisa. Na hapa waombaji wengi mnisikilize, muelewe vizuri, muelewe vizuri. Natamani uombaji wako uwe na nguvu. Natamani Mungu akusaidie. Unapozama kwenye maombi, kuna watu ambao hawana nidhamu wakati wa uombaji wao. Wakati tunaomba, anaingia kwenye maombi, anaendelea na mambo yote yaliyoko mwilini na huku anaomba rohoni. Anaendelea mambo yaliyoko mwilini na huku anaomba rohoni. Na ndio maana sasa hivi huoni shida. Mtu yuko katikati ya kunena kwa lugha, hapa sasa ananena kwa lugha, lakini muda huo simu yake inaingia message through, alafu anaichukua ile simu, anaendelea raba sanda raba saka, anasoma message, anaijibu, alafu anaendelea. Hivi unanielewa vizuri? Huyu maana yake ni nini? Hajafunga mlango wa chumba cha wapi? Cha ndani. Hajafunga. Hajafunga. Na ndo hadayo. Na wamama sasa ndo kiboko sasa hivi. Na hivyo mnasifiwa na wanasaikolojia kwamba mnaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta unakatakata nyanya unaomba, katakata vitunguu unaomba, unaendelea na unani. Mimi sikatai, it's okay. Lakini hapa sasa tunaongelea kufika hatua ambayo unataka uzalishe jambo, kufikia hatua ambayo unataka nguvu ya kuleta mabadiliko itokee, ifike hatua ambayo uombaji wako uambatane na mafunuo, uombaji wako uambatane na kukutana na Bwana. Ukifika hatua hiyo, maana yake lazima ukate mawasiliano ya ulimwengu wa mwili, halafu ujiunganishe na mawasiliano ya ulimwengu wa roho.